Simba.
Ah, Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Eh, huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eh.
Eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.
Sasa mbona anakataliwa?
Sasa kukataliwa sio kitu kibaya, kwa sababu unapoomba kitu sometimes unaweza kuomba kitu ukanyimwa. Kuna mawili, ukubaliwe kupewa au ukataliwe. Sasa nikija kwako nikasema bwana, mimi nataka kitu fulani, ukaninyima, sio kwamba tayari ndo nimedhalilika, ndo nimeonekana kwamba sasa niko down sana chini yako. So nimejaribu mara ya kwanza, umeninyima kile kitu, next time nitarudi, sawa, lakini nitahakikisha kwamba tunafanya ile kazi, kwa sababu mimi nahitaji kufanya kazi na wewe. Kinachotakiwa ni wewe uniambie kwamba masharti yangu ya masharti yako wewe ya kufanya kazi mimi na wewe yanakuwaje. Lakini yule sio anajikomba. Sawa, Nigeria kule kashafanya na ana collab na wasanii kibao. Hakuna maajabu tena. Sasa hivi ana focus kwenda Amerika, yani Uingereza, Marekani, German, sawa? Yani nchi za watu weupe. Ndio huko ndio inakotoka, huko ndio inakotoka invest pesa. Sasa mkisema kwamba akajipendekeza sijui na nini kakataliwa, no, sio kukataliwa. Mimi ninapohitaji kukutana na Bakhresa siwezi kwenda leo leo nikakutana naye, au ninapohitaji kuonana na Mama Samia siwezi kwenda leo leo naanza nikaenda hata wiki nzima na kwenda pale kwa jamani, iko hivi nahitaji kuonana na Mama Samia, ambia ngoja kwanza. Lakini mimi naamini yani Diamond kama Mungu hajamchukua atafanya kazi naye Chris Brown.
We.
Of course atafanya naye kazi. Iko one day.
Eh?
Iko one day na asikate tamaa. Yeye haribu nauli tu kwenda. Ateketeze nauli anaenda, sawa. Lakini kinachotakiwa anatakiwa ni anapoenda pale afanye naye connection moja kwa moja kwamba bana mimi nakuja lakini azima yangu nataka tufanye kazi. Sawa.
Safari jamaa kaenda tu bila mawasiliano, jamaa matinga tu kwa Chris Brown.
Hawezi kutinga tu, atakuwa mawasiliano atakuwa alikuwepo, lakini kuna labda kuna kitu tu ambacho kimetokea katikati, lakini sio kusema kwamba mawasiliano hayakuwepo. Hapana, hawezi kukurupuka tu. Wewe unafikiri na ule kutoka hapa kwenda London bei gani? Ni pesa nyingi. Nikipewa mimi, akipewa na mtu mwingine ni mtaji. Pamoja na kuwa watu wanadisi kwamba ameenda kujipendekeza na nini na amekataliwa na nini, lakini hawezi kwenda karibu nauli from nowhere.
Una
Amekwenda kwa sababu connection ilikuwepo. Sasa kama atakuwa hajafanya naye kazi, hajafanya naye collab, ina maana ya kwamba kuna kitu tu katikati ambacho kimetokea, kwamba kuna kitu tu ambacho kimetokea, lakini next time atafanya naye kazi, mimi na uhakika.
Mzee wa misifa sifa huyu.
Yeah, of course, kwa sababu anajua yule Yule ni star, anajua, sio sifa kibao.
Sifa kibao.
Yule alikuja na mfumo ule, mimi nakwambia kila siku. Alikuja na mfumo ule.
Na uongo mwingi.
Sasa watu wote wanamfuata yeye sasa hivi. Watu wote wanafuata jinsi alivyo. Yaani yule mtu ambaye anahitaji kufanya mziki wa East Africa na Africa na Tanzania kwa ujumla, anaenda kama alivyokuwa Mondi. Kila mmoja anataka kukanyaga kwenye hatua ya Mondi. Pale anapokanyaga anataka kukanyaga humo humo. Iko hivyo yani.
Sasa bwana anakuja na ndege, ndege mpaka leo haijawahi kuja. Zilisha mbwembwe tu mtandaoni, ndege, ndege nakuja na mapikipiki, si msafara kama wa rais na nini kuishi ne.
Tulisema kwamba Rolls Royce zitakuja na kweli zimekuja gari. Sasa swala la ndege pia nayo ndege iko kwenye process.
Atapaki wapi? Tandale? Tandale tapaki.
Bwana, si Tanzania tuna airport ngapi? Airport ziko ngapi?
Hela ya kulipia nayo?
Karakana za ndege ziko ngapi?
Nalipia hela.
Pesa zipo. Zipo, karakana zipo.
Ikitokea labda mwanamuziki Chris Brown, Breezy akimkubali Mondi kufanya naye kazi, labda ngoma hiyo unaiona inaweza kufika wapi?
Yeah, of course, na ndio maana tunahitaji afanye naye, ndio maana yeye anang'ang'ania afanye naye kazi kwa sababu ngoma hii itakuwa ni kubwa sana. Itakwenda sana. Yaani itakwenda sana kwa sababu mimi naamini, kwa sababu yule mwamba ni mtu mkubwa, hata kama atakutana na mtu ambaye ni mdogo kutoka Afrika, sawa, lakini mimi na hakika kwa ubunifu ambao uko pale kwa Diamond, jana atafanya vizuri zaidi. Atafanya vizuri zaidi. Mimi hakuna muziki wa Mondi ambao unauona uko vibaya. Ya kila pini iko vizuri, na ndio maana unaona ikiingia sokoni inafanya vizuri. Ikiingia sokoni inafanya kwenye media tu mpaka kwenye media kawaida mpaka kwenye video. Yeah, of course hakuna nyimbo ambayo hata hiyo Mbagala leo ikipigwa pale utaifurahia, iko vizuri. Yeah, iko vizuri na ndio maana zinakwenda. Na kama zingekuwa ziko loko, zingekuwa haziendi babu. Wewe unaona wanaofanya vitu vya kawaida tu vinabaki kuwa vitu vya kawaida. Sasa unafikiri kwamba yeye ana pesa za kuwaonga watazamaji? Yeye anapoingiza anapotoa nyimbo yake kwamba anaitia kwenye YouTube, ana pesa za kutuonga sisi wote ili tuweze kufungua blog na kuiangalia nyimbo yake? Kama sio kwamba ni oya Mondi katoa kitu mwanangu, angalia hapo.
Kila mmoja yani connection zinakuwa kama nchi nzima mpaka mi Kenya wananipigia simu wananiambia, "Ah, mwanangu huyu Diamond ana nini huyu Freemason au mchawi au nini, mbona kama ameshamebamba sana hapa Kenya hapa."
Wanakupigia simu wana.
Nipigia simu wana wananiambia. Hey, wananiambia.
Kuhusu swala la kujipendekeza wasanii wadogo kwenda kwa wasanii wakubwa, ili mradi wapate umaarufu, ni kwamba ujiamini kimziki wako. Maana mtu wote anayejiamini kwamba anayefanya vizuri huwa ajipendekezi, ila msanii mkubwa atakuja kwake yeye kwa sababu anafanya vizuri. Umenielewa blaza? Wasanii wakubwa ndo wanakufuata, sawa? Ila ukiwa hujui kuimba unaleta bla bla, wewe utawafuata wasanii wakubwa ili mradi ubrandi vizuri brand yako, utangaze vizuri. Diamond kuimba hajui, na ndio maana anawafuata watu wakubwa, maana Chris Brown ni mtu mkubwa sana. Umeona mfano Alikiba, R. Kelly hajamfuata Alikiba, hajamfuata R. Kelly, ila R. Kelly ndo alimfuata Alikiba, maana kwamba yule anajua kuimba, anajua mziki. Mimi huwa napenda mziki, sawa, simchukii mtu wowote, na kwenye ubovu naongea, na kwenye uzuri naongea.
Tuwezi Davido hawezi kwenda kumfuata Chris Brown, bali Chris Brown atamfuata Davido kutokana na kalia mziki wao moja kwa moja. M4 anaimba Kiingereza. Ushaona na Kiingereza kile ambacho kimenyooka. Sasa Diamond katokea Tandale, kaishi Mbagala, hata Kiingereza chake chenyewe bado, kwa lazima avae koti la kujipendekeza ili apige hatua, na hatua tunaziona. Mziki ulikuwa kwenye 5,000, sasa hivi tumefikia kwenye laki, imefika hadi kwenye milioni, hadi milioni 20. Mtu ana invest kwenye mziki milioni 15, 20 sasa hivi kawaida, video nzuri unaziona. Ili yote ile kwa sababu ya Diamond katugea population ya muziki. By the way, Diamond atabaki kwa Diamond. Ushaona? Ila sasa sema isipokuwa ni zile labda sifa, so unajua ndo watu wengi wanashindwa kujua, lakini tofauti muziki wa Tanzania natakiwa upigwe push kubwa sana. Tuna muziki aina nyingi, kuna hata hizi kaswida ambazo hata sisi tunaiga Warabuni, yani na muziki yote ambayo sisi tunaifanya tunaiga tofauti na nchi nyingine. Na tunaiga kwa sababu zile nchi zimeendelea, zimepiga hatua katika muziki wao, kwa sababu tukimzungumzia kama le Michael Jackson ambaye yeye anaimba lugha ambayo dunia nzima inamjua. Umeona? Na kwa nini inamjua dunia nzima? Kwa sababu ya nchi kwanza aliyokuwepo nayo pia imeendelea. Umeona? Lakini tukija kumchukua mtu kama Diamond, unajua kuna nchi nyingine ukienda kuambia Tanzania hawaelewi, ndio maana hata Royal Tour imepelekwa kule ili watu wapate kuangalia vivutio vyetu. Sawa, wengine wanajua kuna mlima wa Kilimanjaro, lakini mlima wa Kilimanjaro unatuwakilisha sisi, ila uwakilishi kwenye music, unawakilisha kwenye vitu kama vile tuseme tourism ambayo nini, utalii tu. Umeona? Lakini kwenye music tunawakilishwa na Diamond Platnumz kwenda nje na kupeleka muziki wetu Nigeria sana. Kafanya kazi na Davido kama sikosei, kafanya kazi na huyu nani huyu ambaye aliimba na Alikiba nani huyu Patola King pia kaimba naye. Umeona watu kama hao ambao ndio imefanya hata sisi Davido alivyokuja kuchukuliwa na Chris Brown, sijajua production yao ilikuwaje, lakini Chris Brown unajua alishafanya kazi na Davido. Umeona? Na sisi pia tunahitaji msanii wetu afanye kazi na wasanii mbalimbali, na tunaona picha nyingi wanapiga kuweka piga na huyu nani huyu Wiz Khalifa, Snoop Dogg na wasanii wengine wengine pia tu. Ile ni chapter ambayo inaonyesha kwamba Tanzania pia tuna music. Tuna muziki wetu Bongo Flava, tuna muziki tofauti, lakini pia kwenye Bongo Flava tunawakilishwa na Diamond Platnumz, kuna Alikiba. R. Kelly nakumbuka 2000 na ngapi alikuja, alikuwa anatafuta na muziki East Africa nzima, yani kwamba Kenya, Uganda na sehemu nyingine. Kipindi kile Alikiba alikuwepo upo juu. Umeona, na nakumbuka ilikuwepo mtandao wa Airtel kama sikosei, ndio ulimleta R. Kelly kuja kufanya collab na wasanii wa East Africa. Wakamchukua huku Tanzania akatoka Alikiba kwa sababu Alikiba alikuwepo kwenye industry nzuri na kwenye brand nzuri ambayo kipindi hicho Diamond yuko Mbagala, na hata ngoma Mbagala sidhani kama ilitoka.
Umeona, ndo sidhani kabisa kwamba alitoa hata nyimbo ujue. By the way, ndo akaja akachukuliwa Alikiba. Ingawa katika Alikiba kulikuwa na kina Dully Sykes, lakini kwa kipindi kile cha 2000, 2005, 2000 kushuka chini huku tunamzungumzia kama Alikiba alikuwa na yupo vizuri katika mziki. Sawa, wasanii walikuwepo wengi, ndo mfano kama sasa hivi wasanii ni wengi, lakini Diamond kaja kuleta pressure ya mziki na akaweka mziki sehemu mzuri. Mpaka sasa hivi tunajivunia Tanzania, tunajulikana kama huyu nani huyu na sijui Lulu Diva, sijui katika msanii wa kike kaja Davido kamchukua kaimba naye. Tuna Dayna Nyange.
Nani Diana nani yule? Nyange.
Tunamuona mtu kama huyu nani huyu Hamisa Mobetto amepigiwa simu na Rick Ross kule, pia nayo ile ni kwa sababu ya music na mziki yule nani ametoka kwa sababu ya Diamond ujue. Yani japokuwa alikuwa kwenye mitindo yake, lakini Diamond amempush kwenye music. By the way, yani kwamba ni Diamond atabaki kwa Diamond, Alikiba atabaki kwa Alikiba, lakini Alikiba tukishuka kwenye 2000 alikuwa mkali. Na hadi R. Kelly anakuja kumuona yeye pale, au Airtel anakuja kumuona Alikiba, alikuwa na mpinzani. Akaja Diamond 2000 na ngapi, sina ukumbukumbu sana, akaja kwenye 2005 hivi kama sikosei. Akaja kufanya mapinduzi ya music. 2010 kama sikosei, mapinduzi yake alikuja baada ya kuingia kwenye industry. Kwanza cha kwanza kabisa akapata masponsa, akashoboka kwanza kwa masponsa. Yaani Tanzania kwenyewe tu akawachawa.
Mondi.
Mondi huyo huyo Mondi.
Jamaa hizi kujipeleka peleka huko sasa.
Kujipeleka peleka ndo kunafanya ugali uingie.
Eh?
Ndo kunafanya ugali uingie.
Jamaa pale anatafuta ugali anapokuwa anajisogeza sogeza hivi.
Kokote lazima ujisogeze, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sipo hapa, kwa ila kwa vile nimekaa kidogo sehemu ambayo nimejisogeza na nitaendelea kujisogeza kwa sababu ndo maisha. Na Tanzania bila kujisogeza, usogope kuitwa chawa eti nafu unakuwa una hela unaitwa chawa, unapata hela unanuna. Haina maana. Diamond kaanzia mbali, nasikia ameanzia huko nani Bab Junior sijui Rais wa Masharobalo, mpaka sasa hivi Rais wa Masharobalo mwenyewe chali hayupo mjini. Hamna tena mambo ya oyoyo wala nini, hamna kitu sasa hivi. Tunakuja akaja akawa kwa Babu Tale, ambao kipindi hicho Babu Tale yupo na wasanii wake Temeke TMK. Sasa hivi ambao TMK kwa kipindi chake ilikuwa vizuri. Ukimzungumzia kama Juma Nature ujue rais wa Temeke. Umeona, ukimzungumzia nani? Yani walikuwepo kama Madii, Manzese aliiteka, na pia wote wale walikuwepo kwa Babu Tale ujue. Umeona, lakini sasa hivi Babu Tale wale watu wanao, lakini anayempeleka sana mjini ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kashoboka sana hadi kuingia pale. Na hadi anakuja kuunda lebo yake, anamchukua Rayvanny kule Tip Top, anamleta yeye pale. Kaja kufanya vitu vikubwa ujue. Rayvanny mwenyewe sasa hivi unamuona, na yeye Rayvanny alikuwa chawa tu. Ukiangalia picha ya mwaka 2002 huwezi ukafananisha na 21 au 22 na kuja kuingia au 23. Unamwangalia Rayvanny kang'aa. Sio Rayvanny yule.
Mwisho kwa Diamond Platnumz, neno la mwisho kwa Diamond Platnumz, mimi ninachokiomba aforce kama anavyoforce, anavyofocus kwenda mbele. Afocus kwenda mbele kama anavyofocus kwenda mbele. Asikate tamaa. Chris Brown akikataa kufanya naye collab, akikataa kufanya naye muziki, so amfuate siku nyingine. Asikate tamaa. Yaani nauli kama ipo, kama ile ya kukaa guest ipo, sawa? Of course, yani amfuate, sawa? Na mimi naamini, sawa? Pale London kuna wasanii wengi, sawa? Uingereza kuna wasanii wengi, Marekani kuna wasanii wengi, sawa? Mimi nadhani kwamba ana uwezo wa akikataa huyu anamfuata huyu, akikataa huyu anamfuata huyu. Asikate tamaa. Yaani ili kusema bwana unafanya kiki nyingi sijui na nini, maneno mengi unakataliwa. No, no, kukataliwa kupo, kukubaliwa kupo. Asikate tamaa, afocus kwenda mbele, akifocus kwenda mbele ndo anatangaza hata sisi. Sawa? Sio anatuaibisha, anatutangaza hata sisi. Sawa? Sio mtoto kufeli kwamba sasa mtoto kashafeli unaweza usimpeleke shule ya kulipia. Lazima umpeleke kwenye shule ya kulipia. Umeelewa? Mtoto akifeli shule hii, mbadilishe mpeleke shule nyingine, anaweza kufanya vizuri. Sasa akifeli kwa Chris Brown, amtafute mtu mwingine.
Simba.
Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.